Kutokana na matengenezo na marekebisho ambayo yanaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ameuchagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuutumia kwenye mechi ya dabi. Of course ndio uwanja ambao Simba wanautumia na wao ni wenyeji wa mchezo. Nataka unipe maoni yako kama uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo haijazoeleka dabi kupigwa kwenye uwanja mdogo au uwanja wa kawaida tu kama Meja Jenerali Isamuhyo. Tumezoea labda hapo kwa Mkapa au ni Amani, lakini sasa hivi hiyo dabi ya Kariakoo tarehe 3 mwezi wa 5 inapigwa Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni Amani.
Nataka nifahamu kuna msisimko wowote ambao utapungua ama kuna uzito utapungua au ni sawa tu?
Once a derby always a derby, eh? Kwa maana ya uzito kuelekea kwenye hiyo mechi bado itaendelea kuwepo pale pale. Kitu ambacho kitakosekana pengine ni wingi wa mashabiki, kwa sababu uwanja wa Jenerali Isamuhyo capacity yake kwa maana ya uwezo wa kubeba mashabiki wengi ni tofauti na Benjamin Mkapa ulivyokuwa ni Amani Complex pale Zanzibar. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakosekana kwanza ni kukosa mapato, kwa maana idadi ya pesa ambayo wataingiza siku hiyo itakuwa ni tofauti na mechi kama ingeenda kupigwa kwenye uwanja ambao unaingiza watu 60,000 pengine, lakini kwenye issue ya uwanja ni uwanja ambao unakidhi kucheza kwenye ligi kuu na timu nyingine zimekuwa zikicheza pale, lakini dabi inakuwa influenced wakati mwingine na nje ya uwanja ikiwemo na hao mashabiki kuwepo pale. Kwa hiyo kama hakuna alternative nyingine na wao wameopt kwenda kucheza huko, na pengine Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unafanyiwa maboresho na hawajaona kwamba ni fair wao kuipeleka mechi Zanzibar pengine au kupeleka sehemu yoyote ambao huo uwanja ungekuwa na uwezo kubeba watu wengi. To me sioni kama kuna changamoto kwa sababu ukiacha huo uwanja pengine unaweza ukaamua kwenda complex kule Chamazi, au pia unaweza kaja kutumia uwanja wa KMC ambao pia hivi viwanja huwa vitofautiani sana kwa maana ya kubeba mashabiki wengi, na wao kuvuka maji kwenda New Amani ambao ni uwanja mwingine mkubwa at least wameona sio mchongo wao. Kwa hiyo no way out, kama ni mechi, kama ni uwanja ambao unatumika kucheza mechi nyingine nyingi na wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani, hapo tofauti tunakuja kwa sababu hii ni dabi, lakini no problem, ni wao tu ndio wanapungukiwa kupata hayo mapato kutokana na uwezo wa uwanja kubeba watu wengi.
Watu kupungua, yani kutokuwa wengi uwanjani, huoni kama kuna msisimko fulani hivi unakuwa unapungua? Maana kuna vibe linaongezeka watu wakiwa wengi na watu wakiwa wachache vibe linapungua.
No, what I believe ni kwamba uwanja ujae, kwa sababu uwanja ukijaa I mean, wachezaji hawaperform kwa sababu ya idadi ya mashabiki ambao wako jukwaani. Lakini wakati mwingine wana uwanja ukiwa umebeba watu let's say 15,000 na ukawa full, si ndio? Lile vibe linapatikana kutoka kwa idadi ya watu waliopo pale, unaelewa? Yaani kwenda kucheza kwenye uwanja ambao unabeba watu 15,000 au 60,000 haimaanishi kwamba ukienda kwenda kucheza kwenye uwanja wa watu 15,000 una garantia kuto kushinda kwa sababu idadi ya mashabiki inapungua. No, au ukienda kucheza kwenye uwanja ambao unabeba watu 60,000 kwamba kuna garantia kwa sababu mashabiki wako pale utashinda, sio kweli. Na ndio maana kuna mechi zinapigwa kwenye uwanja ambao hakuna mashabiki na watu wanashinda hizo mechi. Tunazungumzia tu uwezo wa wao. Unajua hapo tunazungumzia issue ya financial. Unanielewa? Financial ni kwamba Simba kwa sababu ni uwanja wao wa nyumbani, wao ni mechi ya kwao, watapungua kupata mapato kutokana na idadi ndogo. Huo uwanja jinsi ulivyo, mimi naamini mashabiki watajaa. Kwa hiyo wakishajaa, lile vibe la mashabiki watalipata, lakini pesa ambayo wataingiza itakuwa ni ndogo, kwa sababu ule uwanja ubebe hata watu 25,000. Unanielewa? Sidhani hata kama 20,000 unafika. Unanielewa? Lakini ungekuwa Benjamin Mkapa watu takriban 60,000 wangepata pesa nyingi, lakini pale wataujaza uwanja na mashabiki wataenda kuishangilia timu yao na watapata matokeo, ila tu ni haijazoeleka kuona kwamba dabi, sikumbuki ni lini mara ya mwisho kuona dabi ikipigwa kwenye especially hapa Dar ikipigwa kwenye uwanja ambao ni tofauti na Benjamin Mkapa.
Okay, sawa, lakini tupo sasa hivi kwenye muungano Cup ambapo hatua ya nusu fainali ndo ipo, lakini kwa dalili zinazoonekana huenda Simba na Yanga zikakutana. Endapo ikitokea zikakutana, unaona kutakuwa kuna ugumu wa kiasi gani kwamba ndani ya muda mchache zinakutana mara mbili?
Sidhani kama kuna ugumu. Ni ratiba ndio inataka kuwa hivyo, pengine kama itatokea. Na wakati mwanzo najibu swali lako la kwanza nilisema once a derby always a derby. Yaani hata kama wakiweka embe, tukasema tu ni derby ambayo inahusisha Simba na Yanga, inawezekana watu wasiwe na umuhimu na hiyo embe, lakini kuna ile respect mtaani ya kuonyesha kwamba nimemfunga mtani, unanielewa? Kwa hiyo Simba walifungwa kwenye ngao ya jamii msimu huu, walienda kukutana kwenye ligi wakatoa sare mechi ya mwanzo ambayo Yanga ndo alikuwa mwenyeji, alipigwa pale New Amaan Complex. Ikitokea Yanga anaenda fainali na ikatokea Simba anaenda fainali wakakutana, mechi itakuwa ngumu pia kwa sababu ni dabi. Yani ikishakuwa dabi tu huwezi mwambia mtu nimekufunga kwa sababu muungano, nitakusubiri kwenye ligi. Unanielewa? Kwa hiyo ushindani bado utaendelea kuwepo na ikitokea wakakutana, mimi naamini utaendelea kuona mechi nzuri. Hakuna mtu ambaye atacheza kawaida akiwa anasubiria kwenye mechi ya kwenye ligi. Kwani timu gani ina uhakika kwamba hiyo mechi ya kwenye ligi una uwezo kwenda kupata alama tatu? Unaweza ukapanga kikosi cha kawaida kwenye muungano ukachapwa, ukaenda kupanga full mkoko kwenye hiyo mechi ya ligi ukapigwa. Kwa hiyo kama umepoteza mechi mbili mfululizo na za dabi. Kwa hiyo mimi naamini kama wanakutana fainali, ingawa sio rahisi kwenda kukutana fainali, itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli ambayo yeyote anaweza akafanikiwa kupata matokeo.
Kwa nini unaona sio rahisi kwenda kukutana fainali?
Kwa sababu Yanga anacheza na Azam na mechi ya Azam hivi karibuni zimekuwaje?
Ngumu.
Kwa nani ana uhakika nao? Mlandege pia wanaweza akakupa testi. Tushai kuona Simba akiondoshwa na Mlandege, ilikuwa ni mapinduzi kama nitakuwa niko sawa, unaelewa? Kwa hiyo hakunaga mechi rahisi ya namna hiyo, na huenda mwalimu kwenye hiyo mechi dhidi ya Mlandege Simba akicheza anaweza akafanya rotation kama ambayo alifanya jana. You see? Akifanya rotation na Mlandege wana njaa, wanaweza kwenda kupita naye kwa sababu mwalimu anaweza akasema no, hii ni muungano pia, mimi nasubiri vifaa vyangu kina Libasse Gueye kina Anicet waenda wakakiwashe kwenye dabi, I mean kwenye ligi kuu.